Nianze tu kwa ufafanuzi kama ambavyo mmesikia kwamba Loliondo ni kazi tofauti na inayofanyika Ngorongoro, lakini ndani ya haya maeneo mawili, maeneo haya yote yana GN. Loliondo ilikuwa ni game controlled area ambayo ina ukubwa wa square kilomita 4,000 na ilisajiliwa mwaka 1951. Hiyo ni Loliondo. Ngorongoro Conservation Area ni eneo lingine, lakini limo ndani ya Ngorongoro District. Nilitaka haya niyaweke sawa. Na haya yote ni maeneo ambayo yana GN, yana hati za usajili, na haya maeneo yalipewa hadhi ya uhifadhi. Vijiji vilianza kusogea taratibu, wakati haya maeneo tayari yana GN. Ngorongoro Conservation Area pamoja na Loliondo Game Controlled Area. Sasa nianze na Game Controlled Area ya Loliondo. Baada ya kuwa imesajiliwa mwaka 1951, kulikuwa na watu wachache ambao walikuwa wanaishi maeneo hayo kama wafugaji, lakini ndani ya square kilomita 4,000 tukasajili vijiji ndani yake, lakini wakati huo huo lilikuwa linaendelea kuwa eneo la hifadhi. Kwa hiyo ukifika pale Ngorongoro utakuta kuna maeneo ambayo ndani yake yanaishi na wanyama, lakini upande mwingine ni vijiji ambavyo vimesajiliwa. Sasa kwa kuona umuhimu wa eneo hili kuendelea kuliacha kungesababisha kwanza kuathirika kwa vyanzo vya maji, kwa sababu hii Loliondo tunayoisema ina supply maji kwenye Serengeti National Park, Masai Mara, lakini pia inasaidia uhifadhi katika maeneo ya Ngorongoro, Grumeti na kadhalika. Kwa hiyo kuna mito ambayo inatiririsha maji kutoka Loliondo kwenda kwenye maeneo haya niliyoyataja. Kwa hiyo kadri watu wanavyozidi kuongezeka ndivyo uhifadhi ulikuwa unaathirika. Kwa hiyo baada ya serikali kuona vijiji vinazidi kuongezeka, watu wanaongezeka, kama ninyi ambavyo mnafahamu kwamba sasa hivi watu wamekuwa wakiongezeka kila siku. Kwa hiyo serikali ilichukua jukumu la kulikata ndani ya square kilomita 4,000 ambazo zina usajili, tukakata square 2,500 tukaachia wananchi. Na ndani ya hizo square 2,500 sio kwamba zimeisha. Mpaka sasa hivi kuna maeneo makubwa tu ambayo yako wazi, ambayo yanafaa kwa ufugaji, yanafaa kwa kilimo, na tumepanga tutayafanyia mpango bora wa matumizi ya ardhi. Hizi square kilomita 1,500 tumezitunza purposely kwa ajili ya umuhimu wake, kwa sababu maeneo haya huwa ni mazalia ya hawa wanyama tunaowaita nyumbu. Kuna misafara ya nyumbu ambayo huwa inatoka Masai Mara ina cross mpaka Loliondo, inarudi mpaka Serengeti, inaendelea na ziara zake. Sisi kwetu lile ni eneo zuri sana, kwa sababu wale nyumbu huwa wanaenda kuzalia pale. Takriban nyumbu 600 huwa wanazaliwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo huwa ni maeneo mazuri kwa ajili ya kwenda kuchukua mahitaji. Wamama watafahamu unapopata ujauzito kuna madini muhimu ambayo huwa tunayapata, na wanyama hivyo hivyo wanapohitaji mahitaji yao huwa kuna maeneo maalum ambayo wanaenda kuchukua. Kwa hiyo kwetu sisi sasa wahifadhi tukaona ni vyema haya maeneo tusiyaachie, kwa sababu tukiliachia linaweza likasababisha baadaye huu mzunguko wa wanyama ambao wanatuletea watalii wengi unaweza ukastop. Kwa hiyo ndio maana tukamega hili eneo, na hili eneo tumemega mahususi kwa ajili ya uhifadhi. Kuna malalamiko na rumors mbalimbali ambazo zinasema kwamba kuna Mwarabu anapewa, kuna nani anapewa. Nataka niwaambie Watanzania, kwanza kabisa wawekezaji hawajaanza leo kwenye taifa letu. Kampuni ya OBC ipo hapa tangu mwaka 1900, tangu awamu ya serikali ya awamu ya pili ya Ali Hassan Mwinyi, mwekezaji alipewa kile kitalu. Kampuni ya OBC mwaka 1900 nadhani kwenye 91 kitu kama hicho. Yuko pale na ni mwekezaji wa siku nyingi na wala sio mwindaji kama ambavyo wengine wanasema Kwamba anaiba wanyama wetu, sijui anafanya nini. Sio kweli. Hata kama wakichunguza wataona. Lakini kumekuwa na lumansi za kuwapaka matope wawekezaji, ezifu huyu mwekezaji amekuja serikali ya awamu ya sita. Sio kweli. Nataka ili wananchi walifahamu. Vyombo vya habari vinapotosha. Mwekezaji yupo zaidi ya miaka 30, yuko hapa. Pengine wengine hapa walikuwa hata hawajazaliwa. Yuko pale na anamiliki hicho kitalu. Na kila baada ya muda tunavitangaza hivi vitalu. Na hivi karibuni tumetangaza hivi vitalu. Ana apply kama wawekezaji wengine, anaingia kwenye mchakato wa mnada, anashinda, anagawiwa. Kwa hiyo anaingia kwenye ushindani kama ushindani mwingine. Kwa hiyo huu upotoshaji, mimi nasema Watanzania wafahamu sasa kwamba tunatumika ili kuharibu picha ya wawekezaji. Watu wa Loliondo ni mashuhuda. Mwekezaji ameshawasaidia vitu vingi sana pale. Ana provide CSR nyingi sana na wanafahamu. Kwa hiyo hili nilitaka nilifafanue hivyo. Naenda pia kwenye Ngorongoro Conservation Area. Ngorongoro Conservation Area, kabla ya kuanzishwa ile hifadhi, kulikuwa kuna kabila la wanaita, kuna Wadatoga, kuna Wahadzabe na kuna Wamasai. Walianza pale Wahadzabe, ndo wenyeji waliokuwa wanaishi pale Ngorongoro. Baada miaka 3000 iliyopita, baada ya kutoka Wahadzabe, tuseme walibaki wachache, waliingia Wadatoga. Serengeti National Park ilikuwa ni game reserve before. Baada ya kuonekana kwamba inafaa kuhifadhiwa na kusiwepo na human activities, kwa maana ya shughuli za kibinadamu na wanyama, Wamasai waliokuwa Serengeti National Park wakahamishwa, wakapelekwa kwenye Ngorongoro Conservation Area. Ikaanzishwa sheria na likatangazwa lile poli kuwa ni multiple land, kwamba tutatumia binadamu lakini watatumia na wanyama ndani ya Ngorongoro Conservation Area, na ikatengenezwa sheria. Kwa hiyo miaka yote hawa wananchi wamekuwa wakiishi maeneo hayo, wakiwemo hawa Wadatoga, Wahadzabe, Wamasai ndo waliingia baadaye. Kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana wa kusema Masailand hii ni ardhi ya Wamasai. Sio kweli. Tukirudi historia inavyosema, Wahadzabe ndo wangeidai hii ardhi. Lakini kama mnavyojua kwamba serikali ya Tanzania, nchi yetu, ina sheria ambayo tunaifahamu kabisa kwamba ardhi ni mali ya umma. Ardhi sio ya kwangu, sio ya kwako. Serikali inapohitaji eneo wakati wowote, masaa yoyote, ndio maana tumeona kuna bomoa bomoa nyingi zinajitokeza mabarabarani, ni pale ambapo serikali inahitaji eneo. Sasa kwenye upande wa Ngorongoro, serikali haikutaka kuwatoa kwa nguvu. Pamoja na kuwa kumekuwa na mgongano kati ya binadamu na wanyamapori, uhifadhi umekuwa unashindikana. Mimi naweza nikasema umeshindikana kwa sababu kwa asilimia kubwa ninyi wenyewe ni mashahidi. Mgeni anapoingia kule, hata sisi wenyewe tumefanya utalii wa ndani, cha kwanza unakutana na makundi ya ng'ombe, unakutana na vijana wadogo wanaomba, wamekuwa ni omba omba. Kwa hiyo unakuta watoto hawaendi shule, na hilo sisi tunasema ni ukiukaji wa haki za binadamu, kwa sababu mtoto alipaswa aende shule, lakini mtoto ndo anachunga. Lakini utakutana na mifugo, utakutana na wananchi wengi. Sisi tuna orodha kubwa tu ya wananchi ambao wanauawa na wanyama wakali, fisi, simba, tembo na kadhalika. Hata ninyi mmeona malalamiko kwenye mitandao mbalimbali, tunahangaika na tembo wanavyotesa wananchi. Hata kwa Ngorongoro sio kwamba hawateseki, hawasemi tu, lakini kuna changamoto kati ya mazingira wanayoishi kule na wanyama. Sasa tukaona kwa kuwa eneo hili lilihifadhiwa, lakini ndani yake sheria iliruhusu kuishi kwa wananchi ndani yake, wale wanaohiari kutoka bila msukumo wowote tuwape elimu. Anayehiari kutoka Ngorongoro kuhamia eneo lingine ambalo tumelitenga Handeni, wahiari kuondoka wenyewe. Ambaye hahiari bado tunaangalia kama yale mahitaji yetu sisi tutaona hapa uhifadhi utawezekana, tutaacha waendelee, lakini wakati huo tujue kwamba watu wanaendelea kufanya nini, kuongezeka.
Lakini tumeliacha wazi kwa sababu sheria za Ngorongoro zilikuwa hazimruhusu huyu mwananchi kumiliki nyumba. Walikuwa wanaruhusiwa kukaa na yale matembe, yale maboma yao. Ndivyo sheria ilitaka. Hutaki kujenga nyumba, hutaki kulima, wewe ni kula, yani I mean, kwa sababu ni wafugaji walikuwa wanakunywa maziwa na nyama, ndo iliwaruhusu. Kwa hiyo mwananchi wa Ngorongoro halimi, hafanyi kazi yoyote, ila ni mfugaji. Sasa tunaenda sasa hivi dunia ina change. Watu wanataka maendeleo, watu wanataka kuendesha magari, watu wanataka kujenga magorofa, watu wanataka kuendesha pikipiki. Sheria iliyomo ndani ya Ngorongoro haimruhusu sasa mwananchi kufanya maendeleo. Tukasema tuwaelimishe hao wananchi. Kama unataka kuendesha pikipiki, kama unataka kujenga gorofa, unataka kuendesha gari, unataka kuishi maisha mazuri, basi tutoe eneo maalum ambalo litahiari anayetaka kutoka kwenye maisha haya kwenda kwenye maisha mengine na aishi kama binadamu wengine. Kwa sababu sisi tunaona, hata mimi ninaona kwamba mtu anapoendelea kuishi na wanyama wakali na waharibifu, kwanza hata wao kisaikolojia hawako vizuri, wanaumizwa, hasa watoto. Na hata kwa wanyama pia kumekuwa na changamoto, kwa sababu ng'ombe akiliwa na simba, Wamasai au Wadatoga au Wahadzabe watamsaka yule simba aliyeua au aliyejeruhi mtu mpaka wamuondoe. Sasa hata wanyama kule huwezi ukawaangalia wanyama wakawa na raha kama wanyama utakao wakuta Serengeti, kama utakao wakuta Tarangire na maeneo mengine. Kwa hiyo ni taharuki, ni kila mtu anamuinda mwenzie, ni kila mtu anamuinda mwenzie. Kwa hiyo tukasema hiyo kwetu sisi kama kweli Watanzania tunaangalia haki za binadamu, hawa watu pia tunatakiwa tuwaangalie kwa jicho lingine.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kama ambavyo umeeleza ni kwamba hali ilivyo ni kwamba idadi ya mifugo inaongezeka, idadi ya wanyama inaongezeka, idadi ya watu wanashukuru. Tegemee nini katika hilo eneo ambalo limetenga la kuhifadhi na inaweza kuhifadhi? Wanyama kweli wanaongezeka pale na idadi ya wanyama wanazidi kuongezeka, wana expand.
Nataka nisikilize. Bado waandishi wa habari hamnielewi. Eneo la square kilomita 2500 nimeelezea kabisa, hiyo ni Loliondo, na lile eneo hakuna watu ndani yake. Umenielewa? Kama mlinisikiliza vizuri, nimesema kuna Loliondo na kuna Ngorongoro Conservation Area. Ni maeneo mawili tofauti. Loliondo ni tarafa, Ngorongoro ni tarafa pia, lakini ziko ndani ya Ngorongoro District. Mnanisikia vizuri? Loliondo ni pori tengefu ambalo ndani yake kuna vijiji vimesajiliwa na wakati huo huo kuna uhifadhi, na serikali imeweka mipaka kwenye eneo ambalo hakuna watu, na hiyo mipaka ni kwa sababu square kilomita 4000 ni za serikali, zina GN ya mwaka 1951. Ndani yake kuna vijiji, umenielewa vizuri, ambapo sasa serikali imeamua kuwarudishia wananchi, kuwakatia eneo la square kilomita 2500. Kwa hiyo huku 2500 ni wananchi wameachiwa, watafanya shughuli zao zote wakiwemo wao wenyewe, lakini bado kuna maeneo yamebaki ambayo wataendelea kuyatumia wao. Kwa hiyo tumefanya demarcation kwenye square kilomita 1500. Hiyo ni Loliondo. Sijui kama hapo nimeeleweka vizuri.
Sawa, labda namba labda mlikuwa nayo kipindi cha nyuma.
Hakuna mwananchi yeyote anayetoka. Wananchi wote wa Loliondo wataishi ndani ya square kilomita 2500. Unanisikia vizuri?
Ngorongoro, labda sasa Ngorongoro.
Sasa msichanganye.
Ngorongoro.
Nataka tuende moja baada ya nyingine ili mpate habari vizuri, kwa sababu mimi nimeanza vizuri kabisa, lakini ninyi mna nini?
Ngorongoro.
Hapa nimesema hivi, haya ni maeneo mawili tofauti. Na nisikia vizuri wanahabari? Kuna Loliondo Game Controlled Area ina square kilomita 4000. Ndani ya hizo square kilomita 4000 tumedemarcate, tumeweka beacon square kilomita 1500 ambazo bado hazijavamiwa, na mle ndani ndo kuna mwekezaji anayeitwa OBC.
Mnanisikia vizuri? Na lile eneo tumelitenga kwa sababu kuna mazalia ya wanyama, especially hawa nyumbu wahamao, wanaenda kubeba mimba maeneo yale, ndio wanaenda Masai Mara, wanazunguka Serengeti na kadhalika. Tumelitenga mahususi kwa ajili ya uhifadhi kwa sababu kuna vyanzo vya maji vinavyotiririsha maji kutoka huku Loliondo kupeleka Ngorongoro, kupeleka Serengeti National Park na Masai Mara. Hii ni Loliondo. Zilikuwa square kilomita 4000, tumewamegea square kilomita 2500 ambako ndo wananchi wanaishi. Tumeweka beacon square kilomita 1500 ambazo hakuna wananchi ndani yake. Nadhani hapa nimeeleweka vizuri.
Samahani Mheshimiwa Waziri, labda naweza kawa sijakuelewa.
Ndio.
Kwa hiyo 1500 ndio hiyo mwekezaji yupo.
Endelea kukihifadhi vizuri, lakini kumeanza mwingiliano wa kupeleka mifugo kule, kupeleka nini kule, tukasema hapana, tuwatengee eneo lao. Na kwa bahati nzuri Loliondo tumeangalia kama wana mahitaji ya maji, tumechimba visima, tumepeleka majosho, tunachimba mabwawa kwenye hizi square kilomita 2500 ili kusiwe na mwingiliano wa human activities na uhifadhi. Ndicho tulichofanya kama serikali. Tena mimi niipongeze sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu tulifikiria sisi mengine hatutayatoa kwa maana ya kuwapa facilities zingine hizi kama huduma zingine hizi. Lakini haya yote yamekuja kwa utaratibu, na Mheshimiwa Rais alisema hasitaki taharuki. Waulizeni wanataka nini kule wanakotaka kwenda. Wanataka maji, chimbeni visima. Wanataka nini kwenda kule? Tunataka malisho. Sasa hivi tuna program ya kupanda majani kwenye hizi square kilomita 2500, lakini lengo ni kuwafanya hawa wananchi wa feel kwamba kile tulichozuiwa kwenda tunakipata upande wa pili. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha kwamba wananchi wasilete vurugu. Lakini kwa bahati mbaya mapokeo yamekuwa tofauti, vyombo vya habari vinaongea maneno si.
Mheshimiwa Waziri,
Ndio.
labda hiyo timing ndio imefanya ilete.
Labda mimi nataka tu niwape ufafanuzi. Ukiitafuta historia hata mawaziri waliokuwepo. Kwa mfano nilikuwa naongelea ishu ya OBC. Serikali ya awamu ya pili iliweka mwekezaji kule. Na wakati huo huo kulikuwa hakuna ndani ya square kilomita 4000 kulikuwa hakuna vijiji. Vijiji vilikuja kusajiliwa zaidi ya vijiji 12 mwaka 2012 hapa katikati. Na sheria za Tanzania zinasema unayenikuta si lazima utoke. Lakini sisi tumesema hapana, hawa wananchi hatutaki kufanya nini? Kuwatoa, ila tuwamegee lile walilolitumia. Sasa kwa nini haya mazoezi yote yameenda pamoja? Tangu mwaka 2008 mazungumzo yalianza, Loliondo yalianza, Ngorongoro pia yalianza. Mwaka 2013 zilitumwa timu kwenda kuelimisha wananchi kule. Mwaka 2017 zilitumwa timu kule zikaelimisha wananchi Ngorongoro na Loliondo pia. Ilipofika tumekaribia uchaguzi, ilikuwa tukaweke hiyo mipaka, tukasema tusiingize masuala ya uchaguzi na nini na demarcation. Baada ya uchaguzi, mazoezi haya kwa kuwa yalishakuwa tayari, tulikuwa tunatekeleza. Ndio maana wengine wanalalamika kwamba oh, serikali hii imekuja na hili. Jamani, tena ninataka niwahakikishie zoezi hili lilikuwa litekelezwe na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mama anatekeleza kila ambacho amekikuta wapi? Mezani, kwa sababu hii harakati imeanza tangu mwaka 2008 wakati wa Jakaya Kikwete, imekuja mpaka 2013. Maazimio yapo mezani, sio ya leo. Hata mimi sikuwepo. Leo tunatekeleza yale ambayo yameazimiwa na baraza la mawaziri.
Mheshimiwa Waziri, mpango unaonekana ni mzuri.
Asante.
Kwa nini unadhani kwa nini haupokelewi vizuri?
Na kwa
Sasa maelezo ni mazuri, mkakati ni mzuri, unadhani mnakwama wapi? Ni kwa nini watu hawapokei vizuri?
na tuongeze kidogo hapo. Tunaona kwamba mnawajengea nyumba Handeni, sasa msiwajengee pale Loliondo ambapo mnasema mmeacha makazi. Hii nayo inasababishwa na nini? Kwani msiwajengee Loliondo ama
Lakini Mheshimiwa Waziri, vile vile tunaambiwa kwamba kuna mataifa jirani yana watu wao wanakuja kwa wingi na mifugo yao.
Sasa nijibu moja moja.
Hilo mnasemaje?
Nataka hili niwaambie sasa wanahabari mfahamu. Kwanza mnatakiwa mfahamu kwamba Loliondo Game Controlled Area iko mpakani mwa Tanzania na Kenya.
Kumekuwa na mwingiliano wa shughuli za kibinadamu ambazo inasemekana kwamba kwa asilimia kubwa mifugo inayoingia ndani ya nchi ni mingi kuliko ya wale wenyeji, na hii ni same applied ukienda Ngorongoro, ni same applied ukienda Loliondo. Mifugo inaingia, lakini ukiwaangalia wenye mifugo wenyewe, sisi serikali ndo tunaowalisha. Tumekuwa tukipeleka vyakula mbalimbali Ngorongoro Conservation Area. Wananchi wanakutwa na janga la njaa, lakini unamkuta huyo mwananchi anamiliki mifugo zaidi ya 1000, lakini hana chakula ndani, anaomba omba, lakini ana mali ukiangalia na yeye hafanani nayo. Kwa hiyo tulifanya utafiti tukagundua mifugo inazidi kuongezeka. Tanzania imekuwa shamba la bibi. Watu wanaleta mifugo yao wananenepesha na haiuzwi Tanzania. Bora hata kama tungekuwa tunauza Tanzania tungesema kwamba tunapata fedha za kigeni. Ni kwamba ikisha nenepa inasafiri, inaenda nchi za wenzetu, wanasafirisha, wanafanya biashara. Kwa sisi hakuna chochote tunachofaidika nacho. Kwa hiyo tumefanya hii sensa tukaja kugundua kwamba mifugo iliyomo humo, na ninyi mashahidi waandishi wa habari, tumehamisha watu kaya 20 wiki iliyopita. Ng'ombe walioenda kule hata 100,000 hawafiki. Ni wachache. Hawa kundi tuliokuwa tunaliona wameenda wapi? Kwa hiyo sisi tunachotaka kusema ni kwamba mle ndani ambapo sasa kumeathiri sana uhifadhi. Ukienda Ngorongoro nyewe ni mashahidi. Uhifadhi wanyama wanazidi kupungua, wanazidi kusogea, asilimia kubwa zimekuwa ni shughuli za kibinadamu. Lakini angalau wangekuwa wanafaidika wale wenyeji. Wenyeji hawafaidiki. Wanaofaidika ni watu ambao wanakuja kunenepesha na kuondoka. Ndio maana tukasema sasa kama mifugo ipo na kweli ni ya kwetu, tuna maeneo makubwa mengi tu ambayo tunaweza.